Watu watarajie mambo mazuri kwa sababu tumehamisha mechi kutoka Dar es Salaam kuleta hapa mkoani Tabora katika uwanja wa Al Hassan kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, tunahitaji kutoa burudani kwa mashabiki na Tanzania wote ambao wanaisapoti KMC kutoka katika nyanda za huku za Tabora. Lakini pia cha pili na cha muhimu zaidi ni kuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu. Itakumbuka tumetoka kwenye mechi na Mtibwa kupata sare ya kutokufungana. Kwa hiyo tunahitaji hatua zetu za kuhitaji pointi tatu kwa sana, ni kitu ambacho, na kwa sababu mchezo uko ndani ya uwezo wetu na maandalizi tulishafanya tukiwa Dar es Salaam, na hata hivyo ndio maana unaona kwamba hatukuwa na haraka. Leo timu ndio imewasili Tabora, kwa hiyo na kesho ni mechi. Mtu anaweza akajiuliza kwa nini KMC wafike leo wakati kesho ni mechi. Sisi tulikuwa tunafanya maandalizi kwa sababu tunajua sisi ndio wenyeji wa mchezo, na kama tumechagua uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, na maana tulijiridhisha vya kutosha kwamba ni uwanja mzuri na haututapata wala hauna haja sisi ya kupata presha kwa maana ya kuwahi kwenda kuanza kuzoea. Kwa hiyo kufika leo na mwisho wa siku tunaamini mambo kesho yatakuwa mazuri. Tunahitaji kwenda kupata pointi tatu.
Kuna hili wimbi ambalo linaendelea kwa baadhi ya vilabu, wachezaji baadhi yao kuanza kuumwaumwa. Vipi kwa klabu ya KMC?
Kwa bahati nzuri tunachomshukuru Mungu ni kwamba hiyo hali kweli sana nayo, na ilitukuta wakati tukiwa na mechi na Mtibwa, na ilitukuta tukiwa hii day one ya Morogoro wakati tunajiandaa na mechi na Mtibwa, ndio hiyo hali ikatupata. Lakini tunamshukuru Mungu kwa uwezo wake tumeweza wachezaji walipata nafuu na mpaka sasa hivi wameipata vizuri. Kwa hiyo katika mchezo wa kesho hatuna mchezaji katika wale ambao tulinao kuja Tabora, wachezaji 20, kwamba kuna yoyote ambaye atakuwa na changamoto hii. Wote hawana changamoto, na hata kama mtu akimwona mchezaji hajacheza kwa mechi ya kesho, na maana ni kutokana na namna ambavyo kocha mwenyewe ataamua kupanga kikosi. Lakini kwa suala la kuumwa, wote wako na afya njema. Lakini pia hata wale ambao tumewacha Dar es Salaam, na hatuwezi kusafiri na wachezaji wote 29. Kwa hiyo waliobaki Dar es Salaam sio kwamba wana changamoto, isipokuwa tu kwamba wamefika kwa ajili ya kusubiri mechi.
Kuhusu usajili vipi Christina, nani mnamwacha, nani anabaki?
Kwa sasa suala la usajili ni bado, kwa sababu dirisha ndo kwanza limefunguliwa, na ukiangalia ratiba ile inaonyesha kwamba litafungwa Januari 15. Kwa hiyo kwa sasa hivi sisi hatukuwekeza sana mambo ya kusema usajili. Tuna mechi kesho na Simba, migumu, mechi nzuri na ya ushindani ambao tunahitaji matokeo. Baada ya hapo tutakuwa na mechi na Ruvu. Kwa hiyo tunamaliza mechi zetu hizi sasa, tunaweza tukarudi na kuanza kuzungumza, kujadili, kuona tunamwacha nani na nani tunamuongeza, au labda hatuachi kabisa na hatuongezi kabisa.